E bwana, leo kwa Mkapa mechi ya Simba na Yanga, mashabiki wa Simba hawa wanakutana nao, mmoja akiwa amebeba paka, mwingine ni mgonjwa amepata ajali, ehe, na mwingine ni mganga wa kienyeji ameshika mkono. Nizungumze nao hapa. E bwana, tuongee na mgonjwa kwanza. Mgonjwa vipi?
Ya, huyu ni Mchina, mimi ndo Kwa hiyo naomba niongee na mimi ili niweze kumwonyesha.
Mchina huyu.
Ehe. Bwana, mimi kwa majina anaitwa Kibuda, tajiri wa nuksi, maskini wa bahati, mkali ya tablas na wenyewe. Sisi unavyotuona hapa ni watatu kama milioni 3. Leo tumekuja tena tumekutana na ndugu yetu mwingine mganga kienyeji unayemuona hapo pembeni. Sawa ndugu yangu, huyu unayemuona hapa huyu ni Mchina, ametokea Beijing. Amekuja toka siku ya Simba Day kwa ajili ya kuangalia mpira, anapenda sana timu ya Simba. Na huyu hapa ni ndugu yetu pia naye Msukuma ambaye huyu ni mjomba wake. Si umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo amekuja pamoja hapa kwa ajili ya kuja kushangilia siku ya leo, siku ya watani wa jadi.
Mbona Mchina amepata ajali sasa?
Ehe, sasa naomba Mchina kwanza aongee afu mimi nitafsiri.
谢谢谢谢。你好，
Anasema habari zenu.
你好嘛，我用出发业。
Anasema anawapenda sana waandishi wa habari kwa sababu mnatusikiliza kwa wakati.
上中总统我这头大微小微信去在哪？我这打通了吧，辛巴北京你哭的。
Anasema hivi, hii Simba ameanza kuipenda kutokana na Beijing China, kuna kiwanda ambacho amekiona kinachouza nini, bidhaa gani zile?
我这打到猫哎呀。
Mo Energy. Kuna kiwanda cha Mo Energy.
上中的我的这裤子的，裤的嘛干的，我个的么个那我的，就那裤呀，我 energy，啊咋裤就啊辛巴户口。
Anasema hivi hapo anapokaa yeye hapo China wanauza ugali wa muhogo, makande na ng'onda. Kwa hiyo wakimaliza huwa wanashoshia na Mo Energy, ndo alipomjua Mo hapo.
啊，我从当时在新当中当中到瓦的，当别个土色多头买，我在养个我突破了，从中打打我拿来管破烂给。
Umeona? Umesikia anavyosema hapo? Yaani anasemaje? Yaani kule hajawahi kuiona Yanga hata sehemu moja. Yanga kaiona hapo kwa Mpalange alivyoenda. Ndo kuna kiwanda chao.
上东的话要突破了，管破烂给，从东的时候瓦真打打，到皮个千里股份把住，六他土皮的。
Sawa sawa, anasema hivi au Topolo hao ambao yeye amewaona kwa Mpalange leo watapigwa chini, watavimba juu, yani maana yake tutawapa mimba. Simba oye.
Oye. Sasa mimi nataka nimuulize Mchina, mbona ajali tena hii?
Ehe, sasa hii ajali unayoiona, unajua mambo ya Simba na Yanga yanakuwa kidogo kuna kitu kimoja ambacho wanaita ni nguvu za ziada. Zinatumika sana hizi nguvu za ziada. Sasa bwana huyu unavyomwona jana, hao wenzetu waliongopewa na mganga wao kwamba inatakiwa apatikane nini? Apatikane mgeni. Kwa hiyo alichoona hapa tumtafute Mchina mweusi ili ndo tuje kufanyaje? Tuje kumtimizia yale matatizo yetu ili waweze kupata ushindi. Sasa huyu bwana kuna mafunzo mengi aliyoyapitia. Kuna funzo lako moja lile linaitwa nini?
Huntuma, huntuma.
Umeona hiyo? Anasema hiyo huntuma, huntuma manake unatumia hapa na hapa. Kwa hiyo alipiga hapa kwa mpinzani wetu, ndo unaona huu mkono unaoona ndo tumekuja nao hapa. Huu mkono wa Huu mkono wa Msukule.
Msukule. Uye tuta watu mata tu tincha kwa msukule.
Msukule nani sasa?
Msukule Manara. Una mwingine?
Unamjua Manara?
Msukule tunakuja mu ma wote tena Manara uje kune Munira, Manara Munira.
Anasema kule China Msukule wanasema kama ni Manara basi wanaita Munira. Manake Munira, Manara Munira kwa Kichina.
Kwa hiyo huu mkono wa Manara.
Huu mkono ni wa Manara. Na hii Huu hapa huu.
Uonyeshe watu uone.
Huu ni mkono wa Manara. Na hii peke yake ina maana huu hapa huu. Umeona huu? Huu Mchina ndo aloukata. Huu ni mkono wa Manara. Huu hapa mnaoona.
Tunaposema Manara, elewa vizuri. Tunaposema Manara ile sio yeye, hakuna kuitwa Manara, yule anaitwa Munira. Munira kawaida yake anapigwa chini, anavimba juu. Na leo lazima tupige bao tatu. Umeelewa? Yule mtu moto wa umeelewa vizuri? Si ndio ndo sema.
Yaani Manara hata kwa kwetu Usukumani. Manara ni Bonala. Bonala ni Wirembo. Ule Bonala ni Bonala ule sisi kwetu tunategeaga ndege ndio Bonala. Sasa nimekuja kushangaa huku da nikasikia jina la Manara, nikauliza Manara ni nani, nikaonyeshwa mbona ndege hawanasi kwenye upala wake. Sisi kwetu Manara tunajua ni Wirembo ule wa kunasia ndege.
Umeona? Kwa hiyo na mimi nimekuja, babu yangu mwana Malundi. Alipoumia huyu ndo nikaja na maji yangu nikatia humu, ndo maana amekuja huyu kuiangalia timu ya Simba. Mimi mwenyewe ni mwana Simba maridadi.
Anatembea na drip.
Anatembea na drip. Haya ni maji tumeyatengeneza sisi kwa ajili ya kumtibu. Huyu ni mtoto namuita mjomba wangu. Alienda China akiwa mdogo, amekuwa, kwa hiyo amekuja kwa ajili ya Simba Day, alikuja na hii timu na ataendelea kuwepo, atafungua na chuo cha Kung Fu. Kwa hiyo mnakaribishwa.
Naomba niwaambie kitu kimoja. Sisi hapa hatujaja kugombana na mtu. Hawa naomba mumwangalie huyu waandishi habari. Huyu mnamuona huyu hapa nyuma huyu. Huyu ndugu yake Hamza yule alokufa juzi huyu. Naomba mumwangalie vizuri sana huyu. Anafanya fujo ndugu yake Hamza huyu.
Kwani mimi nataka niulize.
Si mnamuona huyu?
Mimi nataka niulize papa mtu wa Kongo.
Bwana, hebu tuzungumze na huyu mwenye paka naye. Bwana ndugu yangu na wewe una paka.
Mimi ni Dr. Manyaunyau, kwa jina naitwa Ayubu Saidi Chaponde. Leo nimekuja na staili ya paka mweupe. Siku zote nakuja na staili ya paka mweusi. Kwa nini nimekuja na paka mweupe? Paka mweupe ni ishara kwamba msukule mweupe, hakuna msukule mweusi. Kwa hiyo huyu ni Manara mweupe. Kwa hiyo ameniambia huyo paka ni kwamba leo Yanga anafungwa goli 3, na asipofungwa goli 3 huyo paka alivyoniahidi kwamba ni mchinje ni mle. Sasa haiwezekani leo ni mchinje ni mle. Kwa hiyo leo goli 3 zipo, na ameniambia kwa nyongeza huyo paka kwamba Makambo leo afunge goli. Makambo kafungwa humu.
Amewezaje huyu paka mpaka ametulia mpaka muda huu hapa?
Huyo kunaweza kumuona kwa wewe unaweza kusema ni paka, lakini ni jini hatari sana ambayo ni msukule. Msukule huwa unatulia. Msukule huwa unatulia. Ehe, kwa hiyo kitakachotokea leo mtakiona uwanjani. Kwa hiyo kwa nyongeza naomba wale mashabiki wa Yanga wenye pressure wasiingie uwanjani. Msije mkawasumbua watu huku uwanjani wakawabeba wakawapepelea. Angalia kwenye TV kama ukiwa na pressure. Wale mashabiki wa Simba waingie uwanjani kuanzia sasa hivi kwa kipao mbele. Wakaangalie mpira na goli 3 zinapatikana. Ndio.
Kono Manara huo, kono msukule huo, kono msukule huo, kono msukule huo. Tunamaanisha huu ndio mkono wa msukule. Alafu tunakwambia kwamba watatu kama milioni 3. Wana Simba muishi na hii. Watatu kama milioni 3. Tunamaanisha kwamba Mo, CEO na Funja Bei hao ndio wamekamilika kidini. Kidini. Tunasema utatu mtakatifu. Sijui umenipata vizuri mwandishi wa habari. Wana Simba watatu kama milioni 3, mmoja kama milioni 10. Tuishi na hiyo. Ushindi tunashinda leo. Leo tunashinda. Huo utopolo leo mnalala chali.